Asante sana Mheshimiwa Rais, kiongozi wetu wa taifa, watu wa Mandera yoya, Mandera yoya. Mheshimiwa Rais, mimi nataka kushukuru sana kwa ile kazi ambao unaendelea kufanya katika taifa letu. Mimi umenituma hapa Mandera mara kadhaa, umenituma pale Ashabito, umenituma pale Ruak na umenituma mahali ingine inaitwa Banisa. Hiyo wakati yote umenituma kuhakikisha kwamba serikali yako ile mipango imepanga ya kuhakikisha kwamba sehemu kavu ambayo iko na kiangazi, watu na mifugo wanapata chakula ya kutosha. Wewe kama kiongozi wa taifa ukahakikisha kwamba wananchi wote wa Mandera, wa Wajir, pale Wajir ukanituma mahali naitwa Tarbaj, ukanituma Eldas, pale Garissa ukanituma Garissa Town na pia Mbarambara, Tana River vile vile na kona zote za sehemu kavu. Hiyo ni kazi yako, ni mapenzi yako, ni bidii ili ambao unatia katika serikali yako. Mimi nataka niwahakikishie kwamba Mheshimiwa Rais, sisi katika baraza la mawaziri tutaendelea kufanya bidii kuhakikisha yale ambao unatuambia tufanye inafanyika kwa haraka. Mandera yoya! Mandera yoya! Huyu kiongozi wetu wa taifa, wakati nilitoka bungeni nikaingia katika baraza la mawaziri, alitutuma pale kwa mlima kufanya kazi ya siasa, kuhakikisha kwamba kiongozi yule ambaye tunapata pale kwa mlima atakuwa amechaguliwa na chama cha UDA. Alitutuma pale tukiongozwa na naibu wa rais, tukaenda tukafanya kazi sawa sawa. Ile kelele ambayo yote mmekuwa mnasikia, hiyo ni kelele tupu, ni watu ambao hawana maono, ni watu hawana akili sawa sawa. Tuliwashinda na huyu kiongozi, watu ya mlima wakasema asubuhi moja wakaamuka kwa chama ya UDA wakatupatia mbunge, kwa chama ya UDA wakatupatia ma MCAs wawili. Kwa hivyo jameni, watu ya Mandera, watu ya kona hii ya Kenya, msinje mkadanganyika na mtu yoyote. Wale ni wakora ambao hawana sera yoyote, kazi yao ni kiburi, ni kelele, na tunawaambia waende nyumbani wasiende, waende nyumbani wasiende, si ndio hiyo jameni? Waende nyumbani, wapatie kiongozi wetu wa taifa nafasi yaendelee. Mheshimiwa Rais ni two term, si two term? Mheshimiwa Rais, jana mimi nimefikisha mwaka moja kama waziri wako katika ofisi. Mimi nataka kuhakikishia Wakenya wote ya kwamba huduma zote za serikali zitafanywa tukiwajibika na vile katiba yetu inasema, kipengele ya 20, 32, which talks about the principles and values of public service. Huduma za serikali hapa Mandera na kona ile ingine ya taifa letu la Kenya, tutaendelea kuhakikisha kwamba serikali yako Mheshimiwa Rais inaendelea kuhakikisha huduma ya serikali inapatikana kona yote. Na hiyo mambo ya vitambulisho ambayo mnasema, tutaweka misingi sawasawa kuhakikisha vitambulisho yenu inafika kwa haraka, ili ikifika pale mbele tufanye yale ambayo tunakubaliana kwa sasa. Mheshimiwa Rais ni two term, si two term? Mheshimiwa Rais ni two term, si two term? Asante sana kiongozi wetu wa taifa, na kushukuru kwa kazi ambayo unaofanya kwa bidii na mapenzi yako ya taifa letu la Kenya. Asante sana. Thank you very much.
Mheshimiwa Rais.